Karibu Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika chila aina ya pili. Mahitaji ni sukari kikombe kimoja, maziwa ya maji nusu kikombe, iliki kijiko kimoja, tui la nazi vikombe viwili, mchele vikombe viwili ambao nimeuroweka usiku kucha kisha nikaumwaga maji. Na hapo katika jagi nitatanguliza kuweka mchele, nitafuatia kuweka sukari. Kama ni mpenzi wa sukari nyingi unaweza kuweka kikombe chote kimoja, na kama si mpenzi wa sukari nyingi basi utaweka kiasi. Kisha nitaweka iliki na hamira. Vile vile nitaweka maziwa, nimetumia mabichi sijachemsha. Baada ya kuweka maziwa nitachukua tui langu la nazi lile, nitaweka kiasi. Unaweka kiasi kwanza, kisha unaanza kusaga. Ikiwa katika kusaga kwako ukaona ni mzito, yani ule mchanganyiko wako umekuwa ni mzito, basi unaruhusiwa kuongeza tui mpaka uridhike na wepesi ama uzito wako, yani uwe vile ambavyo unataka. Na waomba msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili nao wapate kunufaika na kujifunza mapishi mbalimbali. Na nitasaga mpaka ulainike uwe soft kabisa bila chenga chenga. Baada ya kulainika nitatoa blender yangu kisha nitamimina katika bakuli pana na nitachukua kijiko ni koroge nionyeshe uzito wake kama hivyo unavyotakikana uwe. Nitachukua plastic wrap nitafinika katika bakuli langu kisha nitaacha, na yani lengo la kufinika hivyo ili hewa hiyo ambayo ipo katika hamira isitoke nje ipate kuumua vizuri. Nitafinika na kitambara kisafi cha jikoni halafu nitaweka pembeni. Baada ya muda wa dakika 5 hivi, inategemea na sehemu uliopo. Nitaangalia halafu nitaona kwamba umeumua vizuri, yani hamira yangu imeumua vizuri. Kwa hiyo nitatoa hiyo plastic wrap na utaonekana kama hivyo. Inatakikana uvimbe ama ufure mara mbili ya ule ambao umeweka awali. Nitachukua upawa, nitachanganya kama hivyo, na pia nikiwa nafanya hivyo naangalia na uzito wa mchanganyiko wangu. Wa kwangu umekuwa ni mzito baada ya kukaa. Kwa hiyo nitachukua tui lile la nazi ambalo limebaki, nitaweka kiasi kwanza, kisha nitachanganya tena mpaka nipate uzito ambao mimi nautaka ama wepesi ambao mimi nautaka katika huu upishi. Bado sijaridhika, nitaongeza tena tui kiasi, kisha nitakoroga kama hivyo, na uzito wake sasa unatakikana uwe kama hivyo, yani si mzito si mwepesi, upo kati kwa kati. Nitachukua frying pan yangu ambayo ni non-stick, haigandishi. Nitaweka jikoni na ikishapata moto nitachukua mafuta, nitapakaza kidogo, halafu nitakoroga ule mchanganyiko wangu. Nitachukua upawa mmoja na nusu, nitaweka katika pani yangu. Pia hakikisha kwamba haupiki kwa moto mkali ili isipelekee chila zako zikaungua chini halafu zisiive. Na ili kuhakikisha kwamba chila zimeiva vizuri ama chila yako inakuwa imeiva, utaiona iko kama hivyo, ina vitobotobo kama hivyo, na hapo inakuwa tayari imeiva. Kwa hiyo nitatoa taratibu ili isikatike katike, sababu ni laini sana. Kisha niteka katika sahani kama hivyo. Unatanguliza chini juu, weupe unatakikana uwe juu. Kwa hiyo ukija kuweka mwingine, ina maana unatanguliza kile kipande cha chini kinakuwa juu yake hiyo, alafu nyeupe inakuwa iko juu. Na nitafanya hivyo mpaka nimalize unga wangu wote ama mchele wangu wote. Na baada ya kumaliza vitaonekana kama hivyo vinavyoonekana hapo katika video. Nitakata mkate mmoja, nitaweka pembeni, kisha nitaonyesha ndani jinsi ulivyoiva vizuri. Yani umechambuka, ni laini sana. Na hii mikate ya chila unaweza ukatolea kwa chai ya maziwa ama chai yenye viungo. Mpaka wakati mwingine, bye bye na wapendeni.